Hapa tena nani tena? Hii kopo kopo hii. Oh, hili si kopo hii. Jamaa. Napitaga hapa kila siku hapa sijawahi kugonga gonga hivi. Na nini? Lakini Fabi, sijapenda kabisa hichi kitu ulichokifanya kwa siku ya leo. Tena sijapenda. Hivi unawezaje kucheza na utaratibu wangu ambao mimi naenda nao na ninaujua katika kichwa changu? Eh?
Bosi, mimi ndio nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu vipi bwana? Wewe hujui utaratibu wangu?
Utaratibu ninaufahamu lakini nisamee kwa kuwa nimekosea.
Sijapenda.
Tambua ubaya ni akiba, ukitenda ubaya leo utalipwa tu. Na kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Tambua ubaya ni akiba, ukitenda ubaya leo utalipwa tu. Na kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na kila lenye mwanzo halikosi mwisho.
We Romi, we umeua. Romi umeua. Umeua.
Hivi wewe amini? Huyu mama mimi nimetoka zangu huko nimemkuta kalala chini hapa kaanguka. Baada tuje tumsaidie eti kaua. Sasa mimi nimuue ili nini? Njoo tumsaidie mama hapa.
Utaratibu ninaufahamu lakini nisamee kwa kuwa nimekosea.
Sijapenda. Sijapenda kabisa Fabi. Sijapenda kabisa.
Bosi, utakuwa na hali hii mpaka lini?
Kwa hiyo ndio ukaona uniharibika utaratibu niliouweka kunifuata mpaka barabarani ili kuniuliza haya mambo unaoniuliza sasa hivi hapa. Fanya. Nisikilize nikwambie. Mimi unayeniona hapa sio chizi na wala sio nisemeje. Mimi nafanya haya nayoyafanya kutambua mke naishi naye ni wa aina gani. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu ninachokitaka mimi kujua ukweli na mustakabali mzima wa kulinda mali zangu. Si unaelewa? Sasa nimeamua kujiweka kipofu ili kujua mke wangu ni wa aina ipi.
Kweli tatizo lipo,
Mama.
kweli tatizo lipo,
Mama. Mama.
kweli tatizo lipo,
Mama. Samahani mara moja.
kweli tatizo.
Samahani mama. Nilikuwa nimekuita kidogo. Nimeleta chakula.
Asante mwanangu.
Karibu.
Haya.
Tachoemetu ndicho atakachovuna. Ukipanda ubaya utalipwa ubaya, ufanyacho gizani kitawekwa hadharani. Kweli tatizo lipo,
Chukua.
Asante mwanangu.
kweli tatizo lipo,
Mwanangu, njoo tule.
kweli
Usijali mama. Mimi niko vizuri kabisa. Yaani kabla sijaleta chakula hiki hapa, nilianza kula kule. Maana si unajua vyombo kuvibeba mtihani, kubeba huku na huku. Kwani nikaamua nile kule afu nikuletee. Kwa hiyo mimi hapa niko vizuri sana. Kula mama, usijali.
Ah, mwanangu, mimi napenda tule yote hapa.
Usijali mama yangu. Yaani kuwa na amani kabisa. Mimi niko vizuri. Siku nyingine tutakula wote.
Haya, sawa.
Haya, karibu chakula mama.
Haya, asante.
Ubaya utalipwa ubaya, ufanyacho gizani kitawekwa hadharani. Kweli tatizo lipo.
Na mama, huu kimya unauona hapa, nadhani tangu umefika umeona kupo kimya sana. Mimi hapa naishi mwenyewe. Sina mke wala mtu yoyote, naishi naye ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani Yaani kukupata wewe mamangu, nahisi nimepata faraja sana kwenye maisha yangu. Yaani mama, katika maisha yangu yote sikubahatika kulelewa na mama. Mama yangu sijui hata ana sura gani. Katika maisha yangu mimi sikuwahi kabisa kulelewa na mama. Yaani nawasikia tu wenzangu wakiwa wanasema wana mama zao wanaishi nao, lakini kwa upande wangu haikuwahi kuwa hivyo. Sikuwahi kuijua hata sura ya mama yangu. Inaniuma, inaniuma sana. Na sasa kukupata wewe mama, nahisi kama Mungu kaniona katika hili. Nikuombe kitu mama yangu, kaa na mimi, nakuomba sana. Naomba mama ukae na mimi, wewe ndio utakuwa faraja yangu. Nakuomba sana mama, usiondoke, kaa na mimi hapa, maana uwepo wako nauhitaji sana. Nahisi utakuwa umeliziba pengo la mama, wewe utakuwa faraja yangu.
Kweli tatizo lipo,
Kweli tatizo lipo, kweli tatizo lipo, chozi la mnyonge litalipwa. Kila ponacho mentumbicho atakachovuna.